Kwa majina naitwa Musa Mohamed Milumo, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mkamba. Kwanza nishukuru sana shirika la umeme kwa kufika hapa mtaa wa Mkamba kwa ajili ya kuja kuwapa elimu wananchi wa hapa Mkamba, na nadhani elimu ambayo wamepewa wananchi imekuwa yani ni jambo kubwa sana, kwa sababu asilimia kubwa wananchi walikuwa hawaelewi. Mfano kama imezungumziwa swala la umeme kukatika, watu walikuwa wanatoa lawama zingine, kumbe sivyo, ila kwa sababu mwananchi na yeye anafikiria anavyoiona yeye, kwa sababu uelewa ni mdogo, ndio maana walikuwa wanasema kama alivyokuwa anajaribu kusema mtu wa TANESCO kwamba mtu labda yuko field anajifunza, lakini kumbe ni vitu ambavyo vimesetiwa, endapo inapotokea shoti maana yake inajizima yenyewe. Kwa hiyo elimu nafikiri wananchi wetu wameipata, lakini kuna mambo mengine kadha wa kadha, mfano kama kujaza labda fomu, walikuwa hawajui kwamba sawa, naomba umeme inatakiwa nitumie njia gani. Kwa hiyo nadhani kwamba elimu wananchi wote wameshaipata.
Mimi naitwa Luku Beni Mwambungu, mwananchi wa mkazi wa Mkamba, Kisarawe tu, kata ya Mkamba Mwasonga, karibu na shule ya msingi. Kwa kweli tumefurahi kwa sababu tumepata moyo, tumejua kwamba kumbe tunathaminiwa na TANESCO. Tulikuwa tunaona tu kwa wenzetu, alafu tulikuwa tunanyong'onyea tunasema sisi umeme utakuja lini? Lakini jinsi leo walivyokuja wametuhamasisha, wamekuja yani wametuonyesha kabisa kama wana nia ya kutusaidia. Kwa hiyo mafunzo yametusaidia, yametuwezesha. Wale ambao wana simu ndogo za vitochi wameelekezwa, wanapiga *15200#, wakiingia kule wanakutana na maswali. Wale ambao wana simu hizi za tachi, kuna application hapo TANESCO, hapo ukibonyeza inakuja unapata maswali. Kwa kweli tumefarijika sana.
Naitwa Rweyemamu Kiamwangile. Kwa siku ya leo tumekuja kuhudhuria hapa katika shule ya msingi Mkamba kwa ajili ya kuwasikiliza TANESCO kwa maana ya kutupa elimu jinsi ya kuweza kuendelea na matumizi ya umeme. Kwa kweli niwashukuru TANESCO kwa sababu wanaweza kutoa elimu kwa wananchi jinsi ya kutumia umeme na kuwa na tahadhari katika umeme, na hata mahali pengine kuweza kutoa taarifa pale ambapo pana matatizo yanaweza kujitokeza katika changamoto za umeme. Mimi pia ni mnufaika katika swala hili la mradi ambao upo sasa hivi ambao umeanza toka mwezi Februari katika eneo letu la Mkamba. Mimi kwa mtaa wangu unaitwa ni eneo la Rweyemamu kwa Mwarabu. Mpaka sasa hivi jana wamemaliza kwa kuweka nyaya, kwa tunasubiria tu kuweza kupata huo umeme. Pia naweza nikatoa historia fupi ya mimi kwa ajili ya kuweza kupata ka umeme. Nimeanza toka kipindi cha mwaka 2014, wakati ule bado umeme haujafika katika eneo letu la Mwasonga. Kwa hiyo nilichaguliwa kama katibu kuweza kufuatilia ofisi za TANESCO wakati ule ni Kurasini, na hatimaye ikaja Kigamboni. Baada ya hapo tumekuja umeme ukatoka pale Dar es Salaam Zoo hatimaye mpaka kufika Mwasonga. Lakini bahati nzuri tukapata, tunashukuru serikali ilipotupa mradi wa REA kwa ajili ya kuweza kupata umeme. Lakini ndio ulipatikana umeme kwa baadhi ya watu. Mimi kwangu mimi nilikosa na mpaka leo nimevumilia, lakini nashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu pamoja na serikali yangu sikivu kwa maana kuweza kupata mradi, na sasa nategemea kuanzia wiki hii naweza nikaanza kuwasha umeme kwangu. Nashukuru sana.